The Story Book.
Mungu anasema yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu na mwanadamu wa kwanza kumuumba ni Adam. Lakini binadamu wamekuja na hoja nyingine ya tofauti kabisa. Wanasema mwanadamu wa kwanza ametokana na sokwe. Wanasayansi na wanahistoria wameibeba nadharia hiyo. Haikuwa hoja nyepesi kupata mashiko na kukubalika miongoni mwa watu. Maswali yakawa ni mengi sana. Kwanza, ni nani huyo aliyekuja na hoja ya kwamba eti binadamu tumetokana na sokwe? Na ni ipi ama upi ushahidi anaotumia kuthibitisha hii nadharia yake? Lakini pia yakaja maswali mengine ya ziada. Kama kweli mwanadamu alitokana na sokwe, iweje basi wengine walibadilika kutoka sokwe na kuwa watu na wengine wakabaki kuwa sokwe mpaka hii leo kule maporini? Lakini pia uko ushahidi utokanao na kisiwa cha Sumatra kilichoko kusini mwa bara la Asia. Ila pia ziko simulizi za kuhusu binadamu wa kale waliotokana na sokwe kama zinazohusisha Afrika ya Kusini, lakini pia Afrika ya Mashariki, simulizi iliyo maarufu zaidi kuhusu kule Olduvai Gorge. Ni upi ukweli halisi kuhusiana na binadamu asili yake? Je, binadamu wa kwanza ni Adam aliyeumbwa na Mungu, ama hiki wasemacho wanahistoria na wanasayansi ya kwamba binadamu wa kwanza alikuwa sokwe?
The Story Book.
Je, ni kweli asili ya mwanadamu imeanzia kwa sokwe? Hili ni swali ambalo limezua mjadala mzito sana, hasa kwa kuwa imani za dini zinasimulia tofauti kabisa na inavyodai sayansi kuwa tumetokana na sokwe. Dini zinasema binadamu wa kwanza ni Adam na aliumbwa na Mungu, wala sio kwamba alikuwa sokwe kisha akabadilika. Lakini mwanadamu hata kwa utu wake binafsi na jinsi binadamu anajiheshimu na kujithaminisha, wala hadhani na kutaka kuamini kuwa eti asili yake ametokana na sokwe. Lakini wanasayansi wanaodai binadamu tumetokana na sokwe wanadaiwa watoe ushahidi, na hawakuwa na budi isipokuwa kutafuta masalia ya binadamu na sokwe wa kale na kisha kufanya tafiti zao za kisayansi hadi wapate ushahidi wa kutosheleza kuthibitisha hoja zao. August 1856, katika bonde la Neander kule Ujerumani, watu waganga njaa walikuwa wakichimba chokaa katika pango moja. Watu hao walipokuwa wakichimba, chepe likagonga kitu kilichotoa mlio wa tofauti. Wakachunguza na kufukua vyema. Hapo wakatoka na kipande cha mfupa kilichoonekana kama sehemu ya juu ya fuvu la kichwa cha binadamu. Watu hao wakamwonyesha kiongozi wao, lakini kiongozi huyo mwanzoni akapuuzia. Lakini baadaye akabadili mawazo na kuchukua fuvu hilo akidhamiria kwenda kumpa mwalimu mmoja. Fuvu hilo lilifukuliwa hapo kwa mara ya kwanza likiwa lilizikwa miaka 40,000 iliyopita. Kumbe fuvu hilo lilikuwa ni la mtu mmoja, kiongozi wa kabila moja la watu wa kale walioishi hapo Ujerumani. Mtu huyo alikuwa mwindaji. Mtu huyo aliishi karne 400 kabla ya uwepo wa Yesu. Mtu huyo alikuwa ni watu wa jamii ya kale ambao sasa kitaalamu wamepewa jina, wanaitwa Neanderthals.
This particular skull is the skull of Neanderthal, and it's big. This individual lived around 50,000 years ago. And by that time, Neanderthals had developed a brain that as large, in some cases larger than modern human.
Profesa Leslie anachosema hapo ni kwamba Fuvu hili ni kubwa. Binadamu huyu aliishi miaka 50,000 iliyopita, na hawa jamii ya watu wa kale Neanderthals walikuwa na ubongo mkubwa kuliko hata wa binadamu wa sasa. Watu hawa kwa muonekano inaonekana walikuwa tofauti na binadamu wa sasa. Tazama, ukitazama mafuvu yao, hata tundu za pua zao inaonyesha zilikuwa kubwa sana kuliko binadamu wa sasa. Mpaka sasa mafuvu 300 ya jamii ya hawa Neanderthals yameokotwa huko Ulaya. Hawa Neanderthals walikuwa wawindaji na walitumia mikuki na zana zingine za mawe. Hivyo kwa muda mrefu ikaaminika hawa Neanderthals ndio kizazi cha awali cha binadamu huko bara Ulaya. Mwaka 1850 mpaka mwaka 1860 sayansi ikaanza kujikita kwenye kutafuta ukweli. Je, ni ipi asili ya kiumbe mwanadamu? Na kwa wazungu walichochewa sana kuanza tafiti hizi baada ya ugunduzi wa mafuvu ya binadamu wa kale, hao Neanderthals.
The Story Book.
Oktoba 1889, daktari mmoja tokea Amsterdam, Uholanzi, Eugene Dubois, akawa miongoni mwa watafiti wenye uchu wa kujua ukweli. Ni ipi asili ya mwanadamu? Je, ni kweli mwanadamu ametokana na sokwe? Kipindi hiko Daktari Eugene Dubois akajitosa katika misitu ya kisiwa cha Sumatra, kisiwa kilichoko kusini mwa bara la Asia. Huko akaenda kuutafuta ukweli. Kwa bahati mbaya, alikuwa hana uzoefu na tafiti za misituni. Timu yake ilijitahidi kupambana sana. Waliingia msituni ikiwa ni kipindi cha mvua kubwa, lakini polepole wafanyakazi wake walianza kumkimbia sababu ya magonjwa, hasa homa kali. Hata naye Daktari Eugene Dubois alikumbwa na malaria kali. Utafiti wake katika kisiwa hicho cha Sumatra haukuzaa matunda, kwani walichokipata ilikuwa ni mifupa michache tu ya wanyama. Daktari Eugene Dubois hakukata tamaa. Miaka miwili mbele akaendeleza juhudi za utafiti wake, na mara hii akaufanya katika kisiwa cha Java, huku awamu hii akiwa na timu kubwa akipewa nguvu na jeshi la Uholanzi. Siku moja ya mwezi Oktoba mwaka wa 1891, timu yake ilifanikiwa kupata kipande cha fuvu. Fuvu la aidha sokwe au binadamu wa kale waliotokana na sokwe. Fuvu hili lilikuwa tofauti na mafuvu yote ya sokwe yaliyowahi kupatikana katika kisiwa cha Java. Tofauti na mafuvu ya sokwe wengine yaliyokutwa katika kisiwa hiko, fuvu hili lilikuwa na muundo uliofanana zaidi na binadamu na likaonyesha dalili ya kiumbe wa fuvu hilo alikuwa na ubongo mkubwa zaidi kuliko wasokwe wengi. Hapa ni kufafanulie, wanasayansi wa zamani walipokuwa wakitazama fuvu na kugundua lilikuwa na mwonekano wa sura ya sokwe, ila lina nafasi kubwa ya sehemu ya ubongo, waliona hiyo ni dalili ya kuwa lilikuwa ni fuvu la sokwe ambaye ndiye alikuwa anaanza kubadilika kuwa mwanadamu. Ubongo mkubwa ndio uliokuwa ukimpa maarifa ya utu na polepole kuanza kuaga tabia na tamaduni za sokwe. Basi Daktari Eugene Dubois akalilinganisha fuvu hilo na lile la Neanderthals, lakini utafiti wa Daktari Eugene Dubois ulipata faida zaidi, kwani fuvu la Neanderthals lilikuwa na umri wa miaka 40,000, ila sasa fuvu alilolipata yeye lilikuwa ni la kiumbe wa zamani zaidi, takriban miaka 500,000 iliyopita. Kwa hivyo yeye utafiti wake ndio ungekuwa umepata sokwe wa kwanza zaidi kuanza kubadilika kuwa binadamu. Ushahidi aliyoubeba Daktari Dubois ilikuwa ni kwamba fuvu la kiumbe aliloliokota lilikuwa linaonyesha ubongo wake ulikuwa ni mkubwa mara mbili ya sokwe na ni nusu ya ubongo wa binadamu. Akaamini hii ni dalili tosha, huyo alikuwa ni kiumbe aliyeanza kubadilika kutoka kuwa sokwe polepole, kizazi kwa kizazi, kuelekea kuwa binadamu. Basi pia timu yake ikaokota na mfupa wa mguu ambao nao ulikaa kwenye muundo ulioashiria kuwa kiumbe mwenye mfupa huo alikuwa ni mwenye kutembea kwa kusimama kwa miguu miwili, tofauti na watembeavyo sokwe kwa kutumia mikono na miguu yao. Daktari Eugene Dubois akampa jina kiumbe huyo na kumuita Pithecanthropus erectus. Huku Afrika miaka 800,000 iliyopita, ikiwa ni maili 10,000 kutoka huko ambako Dubois aliokota fuvu hilo, basi nako waliishi viumbe wa kale wanaoaminika walikuwa ni jamii za sokwe waliokuwa katika mabadiliko kuuendea ubinadamu kamili. Viumbe hawa walikuwa na urefu wa futi 6 na pia ubongo wao ulikuwa ni 2 ya 3 ya ubongo wa mwanadamu wa leo. Hawa kisayansi wakapewa jina la Homo erectus. Viumbe hawa Homo erectus wakawa wanabadilika kuuendea ubinadamu kwa miili yao kupoteza manyoya na kuanza kutengeneza tezi za jasho. Na hawa pia sasa wakawa kwenye hali ya kuanza kubuni sauti za mazungumzo ya kibinadamu. Hawa Homo erectus ndiyo jamii za kwanza kuunda makabila. Waliishi kwa makundi makundi, na uko ushahidi ya kuwa hawa walikuwa na utu kiasi cha kuweza kuuguzana wakati wa magonjwa. Na hata ule mfupa wa mguu aliouokota Daktari Dubois ulikuwa na kovu, kovu lililoonyesha kiumbe huyo alivunjika mguu, lakini aliweza kuhudumiwa mpaka akapona na mfupa wake ukaunga. Na pia tafiti zinadai Homo erectus walikuwa na silaha na zana za mawe ambazo zilikuwa bora zaidi. Mfano, hawa ndio waliobuni visu vya mawe vyenye makali pande zote mbili. Mazingira ya mvua kubwa na radi kali za umeme na vyanzo vingine vya asili mara nyingine vilizaa moto. Lakini viumbe wote wa awali walikuwa wakiuona moto na kuukimbia, ila hii jamii ya hawa Homo erectus wao waliuona moto na wakatamani kuufikia na kuudadisi. Na hapa sasa Homo erectus wakaupata moto, na teknolojia ya moto ikawasaidia kuwapa joto lililowakinga na baridi. Pia moto ukawapa mwanga nyakati za usiku katika makazi yao, na pia moto ukawapa ulinzi hasa nyakati za safari zao. Mwaka 1895 Eugene Dubois alitangaza juu ya uvumbuzi wake kuhusu viumbe hawa, lakini akapata upinzani mkubwa sana. Baadhi ya jamii ya wanasayansi wakamwambia mfupa wa mguu aliouokota ni mfupa wa binadamu, na lile fuvu lilikuwa ni la jamii ya sokwe ambao walikuwa hawakupata kujulikana bado. Daktari Eugene Dubois kwa kupingwa huko akakata tamaa na kusitisha tafiti zake, na sasa hoja ya uthibitisho kuwa tumetokana na sokwe ikakosa ushahidi.
The Story Book.
Basi baadaye kidogo, miaka ya mwanzoni mwa karne ya 20, mjadala huu ukazaliwa upya, na sasa ulitokana na uvumbuzi wa kutatanisha uliofanyika huko Uingereza. Disemba 1912 kule Uingereza yalipatikana mabaki yaliyoonekana kuwa na ushahidi mzuri zaidi ya kuwa yalikuwa ni mabaki ya mwanadamu wa kale ambaye alitokana na sokwe. Kwa lugha rahisi tuseme alikuwa nusu sokwe, nusu binadamu.
Ugunduzi wa masalia hayo ulifanywa na Charles Darwin, na huyu ndiye mtu maarufu zaidi duniani kuhusu nadharia ya kuwa binadamu ametokana na sokwe. Basi wanasayansi wa Uingereza wa taasisi ya Royal Geographical Society walikutana, na hapo Charles Darwin akalionyesha fuvu ambalo hili kwanza halikuwa vipande vipande, bali ilikuwa ameliungaunga na kupata fuvu lenye muonekano kamili. Lakini pia fuvu hilo lilikuwa na muundo wa sura iliyofanana sana na sokwe, na mfanano huo hata ulikuwako kwenye mifupa ya taya. Ilikuwa ni taya kubwa kama ya sokwe, na meno yalikuwa ni kama ya sokwe kabisa, makubwa na makali. Ila fuvu hilo likawa na ukubwa wa kutunza ubongo mkubwa sawasawa na ubongo wa binadamu wa sasa. Na kwao wanasayansi wa kale, huo ulikuwa ni ushahidi tosha, huyo alikuwa ni binadamu aliyetokana na kizazi cha sokwe. Kwa hivyo mwili wake ulikuwa bado una sifa za sokwe, lakini akili yake ilishaanza kupata ukubwa na maarifa ya binadamu, na hivyo akili hiyo ingemwezesha kuanza kufanya tamaduni na tabia za binadamu. Basi mjadala huu juu ya asili ya binadamu ukashika hatamu zaidi. Kukawa na maswali mengi mno. Mojawapo ni nini kilifanya sokwe wabadilike na kuanza kuwa binadamu? Mwaka 1859 Charles Darwin aliandika kitabu kilichoitwa The Origin of Species, kitabu kilichoeleza Theory of Evolution by Natural Selection, yaani dhana ya viumbe kubadilika kimaumbile kulingana na mazingira na wakati. Katika namna rahisi, Charles Darwin alieleza kuwa viumbe hubadilika polepole katika kipindi kirefu cha miaka, mabadiliko ambayo huchochewa na mazingira yanayomzunguka kiumbe huyo kwa wakati huo. Mabadiliko ya genetics husababisha mabadiliko kwa viumbe toka kizazi hadi kizazi, na mabadiliko ya kimazingira pia husababisha mabadiliko ya kimaumbile kwa viumbe. Mfano, panapokuwa na vyakula vingi, viumbe huwa na maumbo makubwa zaidi, ila kadri chakula kinapopungua, basi viumbe hupungua ukubwa wao toka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Na pia tazama, sokwe walioko mwituni, sababu hupata vyakula vilivyo vigumu, hulazimika kuwa na mifupa ya taya mikubwa na meno yaliyo makali zaidi kutokana na mazingira yao. Lakini mwanadamu hivi sasa anaonekana kuwa na taya ndogo na meno ya wastani kutokana na lishe yake hivi sasa kutokuwa ngumu kama ilivyo ya sokwe. Basi watu pia wakahoji, kama binadamu tumetokana na sokwe, mbona sokwe wengine wamesalia kuwa sokwe na hawabadiliki na kuwa binadamu? Jibu la kwanza kutolewa ikawa, ukweli ni kwamba sio kwamba binadamu amebadilika kutoka sokwe mpaka kuwa binadamu wa hivi sasa, ila uhalisia ni kwamba binadamu yuko katika jamii mojawapo za sokwe, yaani inaaminika iko jamii ya kiumbe fulani cha kale ambacho mpaka leo bado hakijajulikana kilikuwaje kiumbe hiko. Hapa naomba mnisikilize vyema. Narudia tena, inaaminika iko jamii ya kiumbe fulani cha kale ambacho mpaka leo bado hakijajulikana kilikuwaje kiumbe hiko, ila inaaminika chenyewe ndiyo kilikuwa chanzo cha kizazi cha binadamu na pia ndiyo chanzo cha kizazi cha sokwe. Yaani kwa lugha nyepesi, sisi na sokwe ni ndugu tutokanao na babu mmoja. Sasa huyo babu ni yupi? Kisayansi bado kiumbe huyo anaendelea kutafutwa na amepewa jina la kitaalamu Last Common Ancestor, ila kwa vile bado hajajulikana, basi amepachikwa jina lingine, The Missing Link, yaani linki inayounganisha asili ya sokwe na wanadamu. Kwa hiyo inavyoaminika kisayansi, kama unavyoona kuna samaki ila wamegawanyika katika jamii mbalimbali: kibua, migebuka, dagaa, changu na wengineo.
lakini wote ni samaki. Basi ndio hivyo hivyo, kuna sokwe kisha wamegawanyika katika species mbalimbali. Mojawapo ya species hizo ndiyo binadamu. Yaani tuko kundi moja, orangutans, chimpanzee, gorilla, bonobos na sisi binadamu. Hizi ni spishi mbalimbali za sokwe na zinaaminika kutokana na babu mmoja, babu ambaye bado anatafutwa, hajajulikana. Na kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi zinasema binadamu genetics zao zinakaribiana sana na za sokwe jamii ya chimpanzee na bonobos kuliko hata bonobos na chimpanzee wanavyokaribiana na sokwe jamii ya gorila. Yaani sisi binadamu tuna undugu wa karibu zaidi na baadhi ya jamii za sokwe kuliko hata sokwe hao walivyo na undugu wa karibu zaidi na sokwe wenzao. Kwa hivyo, hivyo ndivyo inavyodai sayansi. Nadharia hii ilifafanuliwa vyema hapo awali na Charles Darwin, na huyu bwana kwa kipindi kirefu akatafsiriwa kuwa shujaa wa kufafanua ukweli wa asili ya mwanadamu, evolution of man. Mpaka hapo kwanza nimeshakujuza ni nani aliyekuja na hoja za kwamba binadamu tumetokana na sokwe. Lakini pia cha pili nimekujuza wanasemaje, ni kipi kilimfanya mwanadamu aanze kubadilika na kuwa sokwe, au asili ya undugu wa binadamu na sokwe inaanzia wapi? Hizo ndizo hoja wanazozieleza wanasayansi.
The Story Book.
Wakati wanasayansi wanaendelea kuhaha kuusaka ushahidi wa kuthibitisha kuwa binadamu na sokwe asili yao ni moja, walijua kuwa Afrika ndiko bado kuna utajiri wa vizazi vya sokwe, na wakajua ushahidi wenye mashiko zaidi itakuwa ni nyepesi kuupata huko Afrika ambako ndiko kuna utajiri wa jamii za sokwe. Oktoba 12 mwaka 1924, daktari mmoja tokea Australia, Raymond Dart, alikuwa katika nchi ya Afrika Kusini ambako alikuwa akifundisha. Mapema mwanzoni mwa mwezi Oktoba mwaka 1924 katika mji wa Johannesburg, karibu na machimbo fulani ya chokaa katika kitongoji cha Tong, viliokotwa vipande vya masalia ya kale ambavyo vikapelekwa kwake mwalimu Raymond Dart, lakini akapata bahati ambayo wanasayansi wengine waliikosa. Katika masalia hayo, yeye alifanikiwa kuupata ubongo wenyewe unaaminika kuwa ubongo wa sokwe wa kale aliyekuwa katika mabadiliko ya kuuelekea ubinadamu. Ubongo huo ulikuwa na sehemu kubwa ya udongo uliojisonga kwenye umbo halisi la ubongo wa kiumbe hicho cha kale. Ubongo huo ulikuwa ni mara tatu ya ukubwa wa ubongo wa nyani na pia ulikuwa ni mkubwa kuliko ubongo wa sokwe, lakini pia haukuwa mkubwa sawa na ubongo wa binadamu. Swali likaja, je, ulikuwa ni ubongo wa kiumbe gani? Katika sanduku la masalia aliloletewa Raymond Dart, akagundua kuwa kulikuwa na pande la udongo ambalo limejichonga mfano wa fuvu. Na alipojaribu kupachika ubongo huo katika hilo fuvu la udongo, ule ubongo ukatoshea sawa sawa, na hapo sasa akapata faraja kwa kuwa fuvu hilo lingemuongoza kutambua kiumbe hicho, na fuvu hilo lilionekana wazi kuwa ni fuvu la binadamu wa kale wanaowadhania kuwa wametokana na sokwe. Raymond Dart yeye amepata fuvu na ubongo wake. Ikamchukua wiki 7 kupembua na kuyatoa pole pole masalia ya mifupa kutoka katika kipande cha udongo. Usiku wa mkesha wa Christmas mwaka 1924, Raymond Dart akavumbua fuvu kamili la mtoto ambaye alikuwa nusu sokwe nusu mtu. Katika ulimwengu wa wanasayansi, fuvu hilo ni maarufu kwa jina la Taung Child, yaani mtoto wa Taung, kwa maana fuvu hilo lilipatikana katika kitongoji cha Taung kule Afrika ya Kusini. Uvumbuzi huu wa Bwana Dart Kisayansi hivi sasa unatambulika kwa jina la Australopithecus africanus, na jamii hii ilikuwa ni ya kale zaidi kuliko Neanderthals ambao fuvu lake lilikuwa na miaka 40,000, na pia fuvu la Australopithecus africanus ni la kale zaidi ya fuvu la Homo erectus lililokuwa na miaka 800,000. Australopithecus africanus liligundulika mahali paitwako Tong na lilikuwa na umri wa miaka milioni 1 mpaka milioni 2 iliyopita. Yaani jamii ya hao Australopithecus africanus inakadiriwa iliishi kati ya miaka milioni 1 mpaka milioni 2 huko nyuma. Hawa jamii ya Australopithecus africanus walikadiriwa kuwa na urefu wa futi 3, na wenyewe hawakuwa wawindaji, bali walikula masalia ya mizoga iliyoachwa na wanyama. Na kipindi hiko Afrika Kusini kulikuwa na uoto wa savana na uhaba wa chakula. Miezi miwili tangu ugunduzi wake, Dart akatoa chapisho la kuelezea ugunduzi huo, chapisho ambalo likazua mjadala mzito. Jamii ya wanasayansi wa Uingereza walikosoa ugunduzi wake kuwa haukuwa na mashiko. Inaaminika Raymond Dart alipingwa kwa sababu kwanza alikuwa ni raia wa Australia, hakuwa Mjerumani wala Mwingereza, mataifa ambayo kwa wakati huo yalikuwa na nguvu. Pia alipingwa sababu ugunduzi wake ulitokea Afrika Kusini, kwa hivyo kwa wazungu haikuwa sifa kwao. Basi akakosolewa kwa kuambiwa kuwa fuvu aliloligundua lilikuwa na sifa chache za ufanano na sokwe. Kweli kila jambo lina siasa zake. Wazungu wakajifumba macho, hawakutaka kuuona ukweli, kisa tu huyo hakuwa mtu wa jamii yao Waingereza au Wajerumani, na pia alifanya ugunduzi wake kutokea Afrika. Raymond Dart naye akalazimika kukaa kimya kwa miaka 25, na miaka ya 1930 vitabu vikubwa vinavyoeleza asili ya mwanadamu wala havikuzungumza juu ya uvumbuzi wa Raymond Dart. Dart alitengwa.
The Story Book.
Mwaka 1915 kijana mdogo aliyekuwa akiitwa Louis Leakey alikuwa ni miongoni mwa wenye uchu wa udadisi kuisaka asili ya binadamu. Hata utotoni inasimuliwa alishaanza tafiti zake akitafuta vipande vya zana za mawe vilivyokuwa vikitumiwa na binadamu wa kale. Huyu kijana na hizi harakati zake ndio ukawa mwanzo wa uvumbuzi ambao muda mrefu zaidi ulitajwa kuwa ndio uvumbuzi wa fuvu la binadamu wa kwanza. Mwaka 1959 Louis Leakey bado akawa akiendelea na tafiti zake alizozianza tangu utotoni, tafiti juu ya masalia ya kale, na tafiti zake zikamleta mpaka hapa Tanzania, kule Olduvai Gorge. Leakey alisaidiana na mkewe aliyekuwa akiitwa Mary na mtoto wake aliyekuwa akiitwa Jonathan. Utafiti wao haukuwa wa muda mfupi, walitumia miaka zaidi ya 22. Julai 17 mwaka 1959, Louis Leakey akiwa mgonjwa wa mafua makali siku hiyo alibaki kambini akiwa amelala. Mke wake akatoka kuzungukia eneo la utafiti. Ikawa ni bahati tu iliyopangwa na Mungu. Mvua iliyonyesha ikasababisha fuvu moja la kale kujitokeza juu ya ardhi, na Maria akaliona fuvu hilo na haraka akamkimbilia mumewe na kumtaka akatazame alichokiona. Na fuvu hilo lilikuwa limekaa kufanana na sokwe zaidi. Kwa macho tu halikuonekana kama fuvu hilo liliendana na kiumbe binadamu. Leakey akaliita fuvu hilo Zinjanthropus boisei. Lakini kiumbe huyo alionekana kuwa na meno makali na taya imara, mifupa mikubwa ya taya. Huyu hakufanania sana kuwa binadamu, ila alionekana kuwa ni sokwe. Mwaka mmoja mbele, mwaka 1960, Maria ambaye ni mke wa Leakey akiwa na gari yake kuelekea mjini alipita mahali fulani huko Olduvai Gorge, na aliposimama kidogo kurekebisha gari yake akaona tena kwa mara nyingine fuvu lingine. Bahati haiji mara mbili, Lakini kwa Maria ilikuwa tofauti. Fuvu hili sasa Leakey na mkewe wakalipa jina la Homo habilis. Fuvu lake lilionyesha kuwa na ubongo mkubwa zaidi na meno yanayofanania zaidi na binadamu. Kwa gunduzi hizi mbili za Leakey, wanasayansi wanasema kuwa inaonyesha hapo kale hapa Tanzania walipata kuishi wanadamu na masokwe watu, na hawa wote jamii hizi mbili waliishi kwa pamoja, ama jamii moja iliweza kubadilika polepole mpaka kufikia kuwa jamii ya wanadamu wa awali. Hapa Tanzania tulipofundishwa historia hii tulijitapa na kuhisi fahari, na kwa bahati mbaya mpaka hii leo wengi wanaamini fuvu la binadamu wa kwanza liligundulika hapa Tanzania. Lakini tutakapoendelea mbele na simulizi hii tutagundua ya kwamba si kweli kwamba fuvu la binadamu wa kwanza liligundulika hapa Tanzania. Kwa bahati mbaya muda haututoshi, tunalazimika kuishia hapa kwa leo, ila katika sehemu inayofuata ya simulizi hii nitakujuza juu ya uvumbuzi uliofanyika kule Ethiopia miaka ya 1970, uvumbuzi ambao ulikuja kuonyesha ya kwamba huyo ndiye aliyekuwa binadamu wa awali zaidi kuwahi kuishi duniani, lakini pia baadaye akavumbuliwa kiumbe mwingine huko Morocco. Na pia tafiti za kisayansi hivi sasa zinagundua mengi ya tofauti zaidi, na mengi kati ya yale yanayogundulika yanatupa taarifa kuwa kuna ukweli bado hatujaupata au kuugundua, na pia yanatupa taarifa ya kwamba kuna mengine tuliyatafsiri ndivyo sivyo, na pia mara nyingine yanatuonesha ama kutufunulia ya kwamba yako maarifa mengi zaidi tunayopaswa kuyakimbilia, kuyatafuta.
The Story Book.
Nadharia ya mwanadamu kutokana na sokwe ama asili ya mwanadamu inatokana na sokwe si nadharia nyepesi ya kuichimba na kuimaliza kwa dakika chache. Na hapa katika The Story Book huwa hatuyaongelei mambo kwa ufupi, huenda kwa kina na kufunua kila kinachohusu ukweli. Kwa hivyo itatulazimu kuandaa sehemu ya pili ya simulizi hii inayohusu asili ya mwanadamu ni ipi. Je, mwanadamu ametokana na sokwe ama mwanadamu aliumbwa na Mungu? Maswali bado ni mengi, na kila kilichoandikwa katika historia na ushahidi wa kisayansi hatutaacha kukifunua mpaka tutakapoupata ukweli wenye mashiko. Nasi hatutaacha kurasa ya andiko lolote lile la kisayansi na ushahidi wa kihistoria kuhusiana na kama ni kweli mwanadamu ametokana na sokwe. Kwa hivyo tutalazimika kuandaa sehemu ya pili ya simulizi hii, simulizi ya asili ya mwanadamu. Je, mwanadamu wa kwanza ni Adam ama mwanadamu wa kwanza ametokana na sokwe? Na yale yote ambayo ni maswali kwako, basi tutayapatia majibu wiki itakayofuata.
The Story Book.
Oh yeah, dress to impress. Chapa suti ikazie na tai, iwe ya kike au ya kiume, office suits, wedding suits na zile za swag, yani casual suits. Sasa basi, duka pekee la suti kali ni Suti Fashion. Kwa sasa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, ama unaweza kuwacheki kupitia WhatsApp namba 0756034313 au 0222182557. Better look classic, smart and fabulous.
Only gentlemen ndio huvaa vitu original, and I mean only original. Kwa viatu bora na original vya kila aina, whether ni mocha, ni rubber, ni sandals, aina yoyote ile, zote unaweza kuzipata kwa mtu mmoja tu, Abdi Shoes. Duka lipo Kariakoo, karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, ila kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawapigia simu au ukawacheki WhatsApp kupitia namba 0718 20 94 87. Now if you are a real gentleman, basi usivae mdosho, vaa original.